Nimekuja nipate nafasi ya kusema kidogo, kusema juu ya maendeleo ya elimu ambayo shule hii inafanya vizuri sana na nimewapongeza sana. Lakini nchini sasa hivi kuna kampeni ya kutumbua watu ambao ni wazembe, hawatekelezi wajibu wao kwa kiasi ambacho si salama. Tumbua tumbua hiyo imechukua watu wengi, wengine inawezekana wakawa shilingi, lakini wengi wamechukuliwa na nchi. Nchi imeshika adabu kidogo, mambo yanakwenda kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Na Rais Magufuli anastahili pongezi kwa sababu amefanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Unapoendeleza kilimo nchini, lazima uendeleze kitu kinaitwa skills, watu wako wawe na uwezo wa kufanya kazi kwenye kilimo. Huwezi ukaanzisha mapinduzi ya agriculture peke yake bila kushirikisha maendeleo ya skills. Na hiyo serikali imegundua na ikaweka nafasi nyingi. Wanafunzi wengi wanasoma shule za sekondari sasa hivi ili wapate kazi katika, wapate ajira katika maeneo hayo. Lakini ni muhimu hizo skills basi tuzichangamkie kama tunavyochangamkia maendeleo ya agriculture. Wakati wa agriculture tumbua tumbua ile, Rais amezunguka nchi nzima na nchi imeteremka, imesisimka kwa maendeleo. Mawaziri huku, waziri mkuu huku, fulani huku, fulani huku, mambo yanakwenda vizuri sana. Tulishiriki kuwasaidia kupata kiwanja. Na kiwanja tulipataje? Sisi tulikuwa tunazunguka mahali pengine nchini, unakuta shule za mapadre, shule ya masista, lakini Monduli ilikuwa ni kanisa, ni nyumba hiyo ya mapadre na imekaa miaka mingi bila chochote. Tulipoambiwa kuna watu watakuwa tayari kutusaidia, tulikimbia sana, tukawapata St. Anne, na toka pale wametusaidia sana sana, tuwapigie makofi.